Kwa muktadha wa mradi huu wa leo, mradi huu Mheshimiwa Rais ni mradi ambao utatumika na wananchi wote. Nasema hivi utatumika kwa wananchi wote kwa sababu hakuna mtu atazuiwa kutumia huu mradi, la kwanza. Lakini la pili, unaweza ukaona ni mradi wa mabasi tu unazunguka kwenye vituo vilivyotajwa, lakini mradi huu unakwenda kupunguza gharama, unakwenda kupunguza muda, unakwenda kupunguza hata stress za wananchi. Mheshimiwa Rais, leo hii Zanzibar kutokana na wingi wa magari, ukitoka Magomeni mpaka ukifika mjini unaweza ukatumia dakika zaidi ya dakika 15 au 20 kwa foleni. Lakini mradi huu unaweka gari yako Jumbi ama unaweka gari lako Chuini, unaingia kwenye mradi huu wa mabasi ya umeme. Gharama ni ndogo, lakini raha ya mabasi yale mimi nimeanza kuona pale leo. Unaweza ukasahau hata zile kero ndogo ndogo zile ukazisahau. Kwa hiyo mradi huu Mheshimiwa ni mradi wa wananchi wote na ni mradi mkubwa na malengo ya serikali ni makubwa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, kazi hii ambayo umeifanya kuwaletea Wazanzibari mradi huu, tuendelee kukushukuru na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa kila la kheri na akukinge na kila la shari. Niombe sana utayari wa Wazanzibari na wale wote ambao tutaendelea kuutumia mradi huu. Tuendelee kutoa elimu. Milango hii ya mabasi haitaki kusukumwa, humo ndani unalazimisha utoke. Dereva huko atabonyeza, milango itafunguka wenyewe automatic. Taaluma hii lazima tuipeleke kwa wananchi wetu. Naamini tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidia nchi yetu, lakini tumesaidia urahisi wa utumiaji wa mabasi haya. Naelewa wako watu mpaka leo mabasi wameyaona hapa, wataona mradi hautekelezeki. Tuwaambie mradi huu ndio upo, mabasi ndio haya baadhi yao, na mengine mkurugenzi wa ZSSF ameahidi yanakuja 100 yanakuja hapa. Kwa hiyo tujiandae na tuwe tayari kuhakikisha kwamba tunajiandaa na matumizi ya mradi huu. Kwa hiyo mradi huu ni suluhisho la Wazanzibari kwenye nyanja yetu hii ya usafiri. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa dhati. Kwa kweli tumefarijika sana. Kila mmoja amejionea mwenyewe, wananchi wataendelea kuona, tutaendelea kutoa taaluma, lakini tuendelee kuhamasisha wananchi tuweze kuridhia kutumia mradi huu. Najua tuna magari mengi, lakini tuyaweke huko mjini, tuje na magari haya. Na tukija mjini, umeshuka hapa, unasambaa maeneo yote huko kwa miguu kama miji mengine duniani. Ukienda duniani huko unakuta vitu kama hivi.